Ladies and gentlemen, welcome to Kenyan Media Daily Updates. This is an urgent information to all Gen Z youths who are watching us. And please, parents, if you know any Gen Z, this is an urgent information that you need to convey to him or her. You can share this video to one or two groups, at least waweze kupata huu ujumbe. Wapenzi watazamaji, maandamano wiki hii ndiyo maandamano makali. Hilo sote tunalijua. As we speak, leo vijana wa Gen Z hawakukuwa wamepanga maandamano. Walikuwa wamepanga tu waweze kutembelea afisi za wale wabunge ambao waliweza kupitisha mswada wa bajeti. Upande wa Nyali constituency, katika afisi ya aliyekuwa mwanahabari wa KTN Jicho Pevu Bwana Mohamed Ali, wananchi wa maeneo yale wameweza kufika katika afisi ya Mohamed Ali. Mohamed Ali ameweza kutoroshwa kwa sababu wananchi walikuwa na hamaki, walikuwa wanataka kumuuliza maswali mawili matatu awaeleze ni kwa nini aliweza kupigia mswada wa bajeti kura. Nimeweza kuona Kiambu, Thika, wananchi ni hivi wanaandamana kuandamana. Hivyo leo hapakukuweko na maandamano. Maandamano ni Tuesday, Wednesday, Thursday mpaka Zakayo ashuke kutoka juu ya mkuyu. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kipindi ambapo vijana hawa wanazidi kujiandaa ili mradi waondoe ukabila, matumizi mabaya ya hela pamoja na kuondolewa kwa ushuru mkubwa, serikali imeweza kukuja na new strategy kuweza kufutilia mbali maandamano ya vijana wa Gen Z. Unajua, sote tunajua kwamba William Ruto ni mwanafunzi wa Moi. Alikuwa ni Secretary General wa chama cha KANU, hivyo anaelewa jinsi ya kupanga maovu. Maovu ya kwanza ambayo, ladies and gentlemen, nataka muweze kunisaidia kuambia Gen Z, serikali imeweza kuachilia magari aina ya Subaru kuweza kuwakamata vijana ambao watakuwa wanafanya nini? Wanaandamana. Moso influencers. Kama wewe ni influencer, usitembee wewe peke yako. Number one, usitembee wewe peke yako. Number two, kama unatembea penye iko public, tembea na watu. At least maybe ukikamatwa, kuna yule mwenzako mwenye atasaidia kuambia watu mtu fulani amekwisha kamatwa. Number 3, siku ya maandamano tokea hiyo siku, but today usitokatoke sana. Hiyo ndio strategy sasa wameanza kuwakamata wale influencers, moso influencers wa mtandao wa Twitter. That is an urgent information ambayo nataka niweze kuambia ama naendelea kuambia. Urgent information nyingine ya pili, I have two urgent information. Urgent information ya pili, sote tunajua kwamba vijana wa Gen Z walikuwa wameandaa maandamano yao ya amani. Hakuna kuharibu mali, hakuna kuiba mali ya Wakenya, hakuna kuumiza afisa wa polisi. But ladies and gentlemen, as we speak, an intelligence information I'm having today, intelligence information, information secret ambayo unaiona hapo, nataka niweze kubana jina hilo la mwenye ameweza kunitumia ujumbe huu. Ananiambia hivi: some pro government guys are doing a press conference tomorrow, which is today. This information niliweza kutumiwa jana jioni. They are doing a press conference today in support of the government and counter demo on Wednesday. So huyu mwenye aliweza kunipea information hii secret aliniambia hivi, Mr. Eagle Ezra, kuna baadhi ya watu ambao William Ruto ameweza kununua, kuna baadhi ya serikali, yani kuna baadhi ya vijana ambao serikali hii imeweza kununua ili waweze kuunga serikali. Unajua William Ruto is a student of divide and rule, mtindo ambao Moi alikuwa anatumia. Weekendi alikuwa upande wa Eldoret. I think hiyo kitu niliweza kuambia hapa. Alikuwa upande wa Eldoret, akaorganize some goons. Upande wa Nairobi wameweza kusaidiana na wabunge wachache, wamehire some goons ambao hii leo watajitokeza kwa vyombo vya habari kuwaambia wananchi kwamba wasiandamane, wapee serikali muda wafanye kazi. Mweweza kunielewa mpaka hapo? So that is a strategy to counter the demonstration of tomorrow, Tuesday, Wednesday and Thursday, so that it can be seen that some Kenyans are protesting and some Kenyans are supporting a government. Let me ask you some Gen Z. Let me ask you a question, Gen Z. Are you happy with the kind of William Ruto is ruling? How do you feel kipindi ambapo serikali inakununua? Huu ni wakati wetu wa Gen Z kuweza kuhakikisha kwamba tunampea pressure rais wetu. Number one, overtaxation iweze kuondolewa. I think last year mliweza kuona jinsi ambavyo waliweza kupitisha mswada wa bajeti, wananchi wengi wakapoteza ajira, wengine walikuwa wanalala njaa, na mwaka huu wameweza kupitisha ushuru mkubwa. Nyinyi ambao mmeweza kununuliwa, mnafurahia kipindi ambapo Wakenya wengine wanateseka? Mnafurahia kipindi ambapo wengine wanaachishwa kazi? We know very well, I have intelligence information that wamepewa 1,000 1,000 1,000 1,000 waende kuleta vurugu kwa maandamano, kipindi ambapo wengine wanaandamana, hawa wenye wameweza kununuliwa na serikali waende wabomoe maduka, waende waharibu magari, ndiposa maandamano ya Gen Z yaweze kuonekana kwamba maandamano ya kuharibu mali. Alafu hiyo information nilitumiwa jana jioni, stima haikukuwa, hata sasa hivi stima hakuna. Nikashindwa kuiunda usiku kwa sababu huwezi ukaunda kitu kama hakuna mwangaza. The same same person akanitumia information hivi mwendo wa saa 6:30, akanitumia information akiniambia, Mr. Eagle 8, the group that will protest on Wednesday in support of government wanted to do the counter protest on Tuesday, but were warned they will be crushed. It is still not known if their Wednesday protest will happen. Unasikia? Ananiambia Mr. Eagle Ezra hivi, kile kikundi ambacho kilikuwa kimenunuliwa na serikali kuweza kuandamana siku ya Tuesday pamoja na Wednesday kimeweza kuingiwa na uoga. Haijulikani iwapo wameweza kuingiwa na uoga, na hivyo basi maandamano yao ya Tuesday wameweza kupostpone kwenda Wednesday. Kwa hivyo kile kikundi ambacho kilikuwa kimenunuliwa na serikali hii leo kutangaza alafu Tuesday waweze kuandamana, wamelazimika kupush maandamano yao mpaka Wednesday, kwa kile ambacho waliweza kuonywa kwamba Kenyans cannot unite so that they can reject oppression, and you umeweza kununuliwa uweze kuandamana, sasa una support government. Waliambiwa watabomolewa kichwa, watabomolewa kichwa, so wakaweza kusogesha maandamano yao kwenda Wednesday, na hata hiyo Wednesday haijulikani, because let me tell you, if you are a Gen Z, umeenda umenunuliwa, umepewa ka 1,000 ka 2,000, alafu kuja kuleta vurugu kwa maandamano, mama yangu utachapwa. Let me tell you, utaundwa. So kama umeweza kupewa 1,000 yako, 2,000, wewe kula hizo pesa, but usikuje kuleta vurugu kwa maandamano ya Gen Z, utavunjwa. I'm just telling you for free, utavunjwa. My work is to tell you what I've seen and what I've been told. Nimeambiwa kwamba wameweza kusogeza maandamano hayo kwenda Wednesday. Na ukitaka kujua kwamba serikali hii imeweza kuhire goons, kuna information. Unajua mimi niko na information, intelligence information. Nimeweza kutumia information kutoka upande wa Tharaka Nithi, kaunti yake Kithure Kindiki. Nikaambiwa Mr. Eagle Ezra, Tharaka Nithi County goons have disrupted peaceful demonstrations. It is known that the goons who disrupted the peaceful protest were hired by the area MP Patrick Munene. Mimi sifichi, I just report the way nimeweza kuambiwa. So nimeambiwa hivi, kutoka upande wa Tharaka Nithi leo kilikuwa ni kionjo cha maandamano. Wananchi walikuwa wameanza kujitokeza kuweza kuandamana kukataa ushuru mkubwa wa serikali. But kuna vijana ambao ni goons waliweza kupewa 1,000 2,000 na Tharaka Nithi MP mwenye anaitwa Patrick Munene, wakaenda wakadisrupt yale maandamano, wakaanza kuwakimbiza wananchi na kuweza kuwatwanga. Let me tell you, wewe pewa pesa kula, lakini the moment utapatikana, I think, do you know what we call mob justice? That is an emergency information, urgent information I was conveying. Do you know what we call mob justice? Utapewa, utadisrupt maandamano ya amani, ya kutaka ushuru upunguzwe, ya kutaka dictatorship ishe, ya kutaka misuse of money iweze kuisha. But ukipatikana ukishikwa hivi, mtaniambia. Please sambaza kanda hii iweze kuwafikia Gen Z wote, na tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.